Kwa kikosi hiki Mlandege anakufa mapema sana, yaani mapema sana kwa kikosi hiki. Namba 1 kutokana na rotation ya makipa, sababu mechi ya kwanza alidaka Ayubu, mechi ya pili akadaka Salimu, mechi ya tatu akadaka Abel, mechi ya nne akadaka Ayubu na mechi ya tano akadaka Salimu. Kwa mechi hii ya fainali bila shaka ataingia Abel. Muona hii hamna wasiwasi kabisa na uwezo wake. Namba 1 atakuwa Abel. Namba 4 na 5 atasimama Chefondo na Kazi. Kwa nini Kazi? Kazi ameonyesha ana uhitaji mkubwa wa mechi, alafu ni beki ambaye ana utulivu ukilinganisha na mwenzake Kennedy ambaye anaonyesha hapa katikati kama mechi yao hii ya nusu finali kashaanza kuwa ana lose focus. Kwa hiyo hapo namba 4 na 5 atasimama Chefondo na Kazi. Ukija mbavu mbili hizi hapa atakuwepo Kapombe na Israeli, hapo no doubt. Japokuwa Israeli mwenyewe ni kulia, lakini kaonesha kwamba kushoto anaiezea vizuri tu, yani mpaka tumemsahau Zimbwe. Alafu ukija kwenye center hapa double pivot, midfielder double pivot, hapo no doubt Ngoma atasimama na Babakar, kiungo fundi Babakar. Juu yao pale itabidi aanze Miquissone, sababu Saido amekuwa naye sometimes ana lose focus, anapoteza mipira ovyo. Kwa itabidi pale juu yao Saido mechi hii na Mlandege inabidi atupishe kidogo pale, awepo Miquissone, Onana na Onana, Phil, na Miquissone waanze hao, alafu juu yao wasimame Baleke, alafu huku nje sasa ndo kutakuwa kuna kina Kazi, wakina Chilunda, wakina Mohamed Musa, umeona kina Karabaka, umeona. Kwa hiyo kikosi ndio hicho ambacho niko kikianza mapema sana Mlandege anapotea yani. Hii ndio kikosi yani kianza Mlandege mwenyewe anasalimu amri. Namba 1 ndio huyo Abel, 4 na 5 Chefondo na mwenzake Kazi, mbavu ya kulia Kapombe, ya kushoto Israeli, double pivot pale anasimama Ngoma na mwenzake Babakar. Wale watatu pale viungo watatu washambuliaji Miquissone, Onana na Phil, juu yao anasimama Baleke. Mchezo umeisha kipindi cha kwanza tu, Mlandege kashanyooka mapema sana. Kwa hiyo ndio hiko kikosi ambacho mimi nakiona iko mnyama mapema tu. Toa maoni yako chini hapo, unaongeza zungumziaje? Inaweza kawa nao na wachezaji wako ambao unahisi wanaweza wakafiti hiyo mechi na wakaleta pia matokeo kwa mnyama. Kwa hiyo kila la heri kwa mnyama. Asanteni. Kama ni mara yako ya kwanza, unaweza ukalike, ukashare na marafiki zako, pia ukasubscribe kukuza channel hii. Asanteni.